Haswa? Mzinga mmoja inaweza kuwa around how much do you need? Around how much kuanza hii swala zima hili la ufugaji wa nyuki?
Una need around 13,950 shillings
All right. 13,950 shillings to be specific.
only. Pekee.
Nyuki unaweza mfuga mahali popote pale nchini ama kuna maeneo ambayo lazima? Kwa sababu tukiangalia kwa mfano saizi tutapata nyuki tu maeneo Kambani.
Kuna Ukambani.
Aha.
Yeah, unaweza pata Ukambani, una uko sasa kama sisi uko Coast, uko Malindi, but kuna pia
Mhm.
Meru pia nimeona kuna asali ya Meru fulani.
kuna they do well in Meru, Kirinyaga, Murang'a, kwa sababu pia Murang'a na hiyo joto pia si mbaya.
Mhm. Mhm. Aha.
All right.
Inamaanisha haitaki mahali pana baridi sana?
Haitaki mahali kuna baridi sana.
Ah.
Yeah.
All right. So tuangalie, ushakuwa na mzinga wako shilingi elfu kama 14 hivi, umepata mzinga wako na umepaka ile wax hiyo ya nyuki hiyo ya asali, na umesubiri miezi 2, nyuki wamejiita, wameingia ndani.
Yeah. Yeah. Yes.
Nini kinafanyika baada ya pale?
Baada ya pale unaongoja kama miezi 4 hivi.
All right.
Kwa around miezi 4 unapata asali.
Asali unaipata wapi?
Unaipata hapo kwa hives. Unaenda unapata zisha form asali.
All right.
Yeah, kwa sababu kwa hive kuna kuanga na queen.
Mhm.
Okay.
Queen kazi yake ni kutaga mayai.
Okay.
Alafu kuna workers. Workers kazi yao ni kufeed the queen na ku the young ones na pia kuprotect hiyo mzinga.
All right. All right. All right.
Alafu kuna drones. Drones ni wanaume.
All right.
Yeah, so wanaume ni wana mate na
Queen.
Ili atage mayai.
yeah, haitagi mayai.
Naam.
All right.
Yeah.
Jambo lingine ambalo ningependa kufahamu ni kwamba ile ama ule mzinga ule utawekaje pale kwenye mti? Kwa sababu unajua vizuri sana kwamba najua vizuri sana kwamba mvua ikinyesha pia inaweza kuwa labda inaingia moja kwa moja kwenye mzinga na inaweza athiri hata inaitwaje, ama wanaweza hata toroka kama sijakosea.
Yeah.
Unapaswa kuiwekaje pale kwenye mti ili kuhakikisha kwamba hapa sasa iko sawa, mvua ikinyesha haita, kuna jambo, kuna labda mabati fulani utaweka juu kule?
Yeah, kuna kifuniko, iko na kifuniko juu. Hiyo kifuniko ni kama ya mabati. So inazuia maji kuingia ndani.
All right.
But sasa sisi venye tunafanya hatuweki chini ya hatu hang kwa mti.
Kwa mti.
Tunaziweka kwa stands.
All right.
Tunaziweka kwa stand. Na hizo stands zetu ni za chuma kwa sababu kuzuia kama ants kuja kukula ama kupanda huko juu, kwa sababu zina athiri sometimes hiyo mzinga.
All right. Ndio. Ndio.
So tunaweka ya chuma.
Ndio.
Yeah.
Alafu zile chuma labda mnazipaka dawa ndio wadudu wasipande juu,
Exactly. Tunapaka dawa hapa ndio dudu wasifikie.
wasipige kule kwa mzinga.
Exactly.
Alafu jambo lingine ambalo ningependa kujua ni umbali wa mzinga mmoja hadi mwingine.
Umbali ni kama 1 meter.
Oh, really?
Yeah, just 1 meter. So 1 meter from, sasa unaweza zipanga kama kwa row.
Okay.
Ah.
Unaweka kwa row, but from one mzinga kwingine ni 1 meter na from the other row is 1 meter.
1 meter, 1 meter.
So unaweza kuta ni kama square. The distance.
Alafu katikati ndio unasema kuwe na plantation hapo.
Inaweza kosa kuwa hapo exactly, but inaweza kuwa around the area.
Ah.
Ah.
Kwa sababu zinatoka, zinaenda.
Ndio, zinarudi.
Yeah, exactly. Zinarudi.
Oh, lazima zitoke ziende mahali zikapige round kidogo alafu zirudi.
Exactly, zikuje, exactly. Then zipate nectar zirudi hivyo. Ndio zimake.
So ni miti ya aina gani inapaswa kuwa around hapo? Nyuki zinapenda miti ya aina gani? Manake haiwezi kuwa ni miti yoyote, sio?
Yeah, see, but I think any can do. Yeah.
Oh, okay. Unaweza kuwa hata katika shamba la mahindi.
Inaweza kuwa pia kwa shamba la mahindi, si mbaya. Kwa sababu miti hawana shida.
So miti yoyote ile nyuki hawana shida, hawachagui, hawabagui.
But sasa hawachagui. Alafu unaona sasa kama kwetu tumeziweka karibu na mananasi, which is very good.
Ndio. Alright.
Yeah, so they also do well with mananasi.
Alright.
Yeah.
Kwa nini mananasi wanafanya vizuri kwa mananasi?
Kwa sababu
Mananasi yana sukari pia.
kitu kama hiyo unakuta pia mahali zako, mahali umeweka nini masali, mzinga wako pia ina depend na asali. So unakutanga asali ya Ukambani, Murang'a, Kwa sababu
Okay. Ndio.
Baringo huko. Mhm.
Baringo zote zina tasting different. Ndio ukiendanga kwa supermarket unapatanga wanasema hii imetoka huku na huku. They taste different and the color might inaweza kuwa different depending on the area.
So kwa nini? What do you mean depending on the area?
It's because of the plantation.
Or the plantation ndio
What they are
Ah,
inaleta.
feeding on.
ah, aha.
All right.
Yeah.
Kwa hivyo ukitaka asali yako iwe tamu, plantation yako inatakana iwe around mananasi.
Pia, mananasi pia itakuwa tamu, but sasa nakwambia they are different and they are all good, but sasa ina depend ni wapi iko.
All right.
Unanishika ya.
So ukisuggest sasa hivi kwa mkulima ambaye anasikiliza Milele FM sasa hivi, ukiwa unampendekezea, utamwambia kwamba aweke mizinga yake around plantation gani kutoka kwako sasa?
Kutoka kwangu anaweza panda mostly you do flowers.
Flowers.
Flowers inafanya vizuri.
All right.
Unaweza panda any types of flowers, itakuwa mzuri sana.
Hii kazi yote ya mizinga ya nyuki na kupambana na nyuki na kadhalika si kazi ndogo, ni kazi wakati sasa nyuki wako pale na una mizinga takribani 100 kwa mfano, utapambana na nyuki wewe. Hii kazi I hope ina malipo, inalipa.
Inalipa, si mbaya, inalipa.
Kwa mfano umeniambia kwamba ulianza ukulima wa nyuki mwaka jana,
Nilianza mwaka huu.
mwaka huu.
Yeah.
Inamaanisha kwamba saa hizi unatarajia kuvuna kwa sababu umesema baada ya takriban miezi 2 hivi.
Tulianza mwaka huu, so saizi zimeanza kuingia venye nilikuwa nakwambia hiyo kucolonize hive imeanza kuingia, so tunaongojea around miezi 4, miezi 5 tuanze kuvuna.
Aha. Mhm. Ah. Ah, unaweza vuna kama mara ngapi hivi kwa mwaka?
Unaweza vuna mara tatu, but pia unaweza vuna every month. Ina depend on where you are, kwa sababu kama kuna areas kama maybe Murang'a huko mahali kunaweza kuwa na baridi na joto, ina depend.
Yeah.
Unafaa kuvuna saa zile kuna joto, si saa zile kuna baridi ama kuna nyesha, kwa sababu kukinyesha hives unakanga ndani, so you can't take all their food.
All right. All right. All right.
Yeah, so lakini saa zile kuna joto ndio unafaa kuvuna, but place kama huko coastal area it's always kuna kwanga na joto always, so huko at least unaweza vuna mara mingi.
Ndio. Yeah. All right.
Yeah, unaweza vuna like maybe monthly.
All right.
Yeah,
Sasa katika mzinga mmoja wa nyuki kwa mfano unaweza kupatia lita ngapi labda ya asali wakiwa
kama around 7 10, 7 liters, yeah.
7 liters of asali kwa mzinga mmoja?
Wengine wanatoanga, ina depend, wengine inalingana. Kuna wengine wanatoa 7, wengine wanatoa 10 na pia wengine wanatoa 5.
Mhm. Mimi ningependa kufahamu jambo moja kwa sababu unapotaka kuvuna sasa unajiandaaje ili kuweza kuvuna na kuhakikisha kwamba nyuki wako hawajaenda, wako tu pale pale, alafu pia kuhakikisha ya kwamba unapovuna ni nini haswa unachohitaji kuwa nacho, kwa sababu najua nyuki si mnyama hivi hivi. Mimi naweza kumbuka nyakati fulani tukienda ku Mwakideu, najua unaelewa vizuri, si mdudu ambaye ni mchezo.
Ndio.
Aha.
Tena umesikia kuna wale workers wa
Eh,
Wa kuprotect mzinga.
kuprotect mzinga au sasa ndio wanakungoja sana uone jobo langu na njama yako yote.
Naam.
Yeah.
Tutakuwa tukirudi tutakuwa tunaambiwa ni vipi sasa unaweza kuvuna asali yako, na ikiwezekana pia tuangalie kama inataka nini baada ya kuvuna, what happens from there.
Naam.
Yote tutakuwa tunaangalia katika muda mfupi ujao. Pia nitakuwa